Tukitoka sale, tukitoka sale. I love you so much baby. Sale, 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 sale. Mimi na wewe ni sale sale. Sale, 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 sale. Oh yeah.
Yep, Sare Sare yuko Mason Selector hapo kama producer, lakini pia ameweza kushirikishwa katika wimbo huu hapo wa yule yule ambaye tulimuona kwenye Uswazi Take Away ya Chege Chigunda na yule yule ambaye tulipiga naye story siku moja hapa kuhusiana na Mwantumu, na ndo huyu huyu ambaye tupo naye siku ya leo, namzungumzia Malaika. Malaika, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
It's been a long time.
Yeah.
Umefunga?
Actually leo ni Kobe.
Ah, leo Kobe.
Yeah.
Lakini unatarajia kufuturu?
Kwa mialiko.
Okay, Malaika.
Yeah.
Wewe ni msanii ambao watu wanasema kuna wasanii ambao wanaitwa Maybach kwamba wanakuja wanahit alafu wanashindwa kuendelea.
Yeah.
Imekuwa inawapa kazi sana pale msanii anapohit katika ngoma ya kwanza alafu kuendelea inakuwa ni tabu sana, sababu wanasema kubaki namba moja, kuwa namba moja sio kazi, ila kuendelea kubaki namba moja.
Kuendelea kubaki, yeah.
Wewe umeweza kufanya hili. Tumeona kwenye Mwantumu kahit alafu ya pili imehit zaidi sana.
Yeah.
Nini siri ya hilo?
Niseme kwanza ni kujitambua. Ukishajitambua maana yake una uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi. Lakini pia niseme watu ambao wako nyuma yangu ambao wanaweza kunisimamia, kunielekeza kwamba unatakiwa uende hapa ufanye hiki, hiki ni kizuri, hiki bado, fanya hivi, fanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba crew pia ambayo niko nayo inanisaidia zaidi.
Okay.
Yeah.
Wanasema kwamba msanii ni kioo cha jamii, kwamba ukitaka kujua watu wa Tandale wanaishije, angalia msanii anayetoka Tandale. Ukitaka kujua watu wa mkoa fulani wanaishije, angalia msanii kutoka mkoa husika.
Yeah.
Lakini nikikuangalia wewe nashindwa kujua ni mtu gani, sababu nikikuangalia muonekano wako na aina ya nyimbo ambazo unafanya ni tofauti. What's up? Hebu tuambie Malaika ni mtu wa aina gani?
Well, niseme Malaika ni mtu ambaye anaweza kuishi na mtu yoyote yule.
Okay. Sio Sister Du.
Yani yuko No, yani siwezi kwa sababu hata ukija kuangalia ndio maana naweza kupiga story na mtu yoyote yule, awe ni mtu ambaye ni mkubwa, mdogo, lika yoyote, awe na uwezo wowote, mimi napiga naye story yani.
Okay. Okay.
Tunaingia kitaa safi.
Okay.
Yeah.
Tumeona unafanya harakati mpaka kwenye video. Nimeona mmechukuana wanawake tu. Hamna sisi tukichukua leo mnasema gender balance na nini na nini. Nimeona kwa mara ya kwanza director mwanamke.
Kabisa.
Tuambie kuhusiana na hii video, tuizungumzie Sare.
Well, kwanza kabla hata unajua nilipotoa audio ya Sare nilitumia muda mrefu sana kukaa chini na kufikiria kwamba sasa hivi natakiwa kufanya video. Je, video hii itakuwa kwenye hali ipi? Na nataka kufanya kitu ambacho ni cha mabadiliko kidogo. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana kuweza kutafuta kitu ambacho nitaweza kufanya cha tofauti ili kufurahisha mashabiki zangu. Hii ni kazi. Na kazi usipokuwa makini sana na kuweza kuweka nguvu zako nyingi sana huwezi kufika sehemu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi sasa kuhangaika, na baadaye nikaja kukutana na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Albert Manifesto. Akaniambia kwamba kuna msichana ambaye anaweza kufanya kitu kizuri. Tukakaa chini tukaangalia na tukaona kwamba anafanya vizuri. Ikabidi tumtumie nauli kwa sababu alikuwa UK.
Okay.
Kuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, na tumefanyia hapa na kazi imekuwa nzuri zaidi.
Okay, kwa hiyo huyu kazi zake afanyie hapa?
Actually sio Mtanzania. Anakuwepo Tanzania kidogo na anakuwepo kule pia anasoma. Kwa hiyo inategemea kwa wakati huo yuko wapi.
Okay.
Na likizo, kama akiwa huku likizo inakuwa ni rahisi zaidi, lakini akiwa kule yeah.
Okay. Okay. Kwa hiyo kaamua kugharamia kutoka Marekani all the way mpaka huku.
Yeah, fanya.
Okay. Kwa maana gani? Kina Nisha, kina Skana hapana. Okay, tusizungumze. Okay, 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 nimekuelewa sana sababu bana hizi wanawake.
Unanikosanisha na watu.
Okay, tumeona wasanii wengi sana Malaika sasa hivi wako kwenye harakati za siasa.
Yeah.
Mwaka huu umekuwa ni mwaka wa harakati za siasa na wasanii. Unadhani siasa ni rahisi kiasi hicho ama unadhani kuna kitu wasanii mmeona mnataka kuingia kwenye siasa?
Sitaki kuingia ndani sana kwa sababu sijui, lakini niongelee tu kwa jinsi ya ufahamu wangu ambavyo mimi nafahamu. Ni hivi, Msanii kuingia kwenye siasa, kutaka kugombea, iwe ni ubunge, udiwani, vyovyote vile. Niseme kwamba sio sababu ya yeye kumkatalia, yani sisi kama wananchi sio sababu ya yeye kumkatalia kuvote, kumuingiza kwenye siasa. Lakini je, mtu ambaye tunataka kumtumia awe kwenye kioo chetu kutuwakilisha sisi matatizo yetu, je, anafaa? Background yake kama hajawahi hata kuongoza, kuwa prefect kwa nini, je, atakuwaje kutuongoza sisi sasa hivi? Kwa hiyo ni sisi wenyewe maraia kuamua kwamba sasa hivi tunamfuatilia huyu mtu na je, tunamvote, ataweza kutufikisha sehemu ambapo tunataka kwenda. Lakini eti msanii kuamua kuingia kwenye siasa, ni fine. Kwa sababu mbona Mheshimiwa Sugu yupo kwenye siasa na anawakilisha matatizo ya watu vizuri tu.
Okay, kuna changamoto nyingi sana kwenye industry ya muziki, hasa tukizungumzia muziki na sanaa kiujumla. Yaani msanii anaibiwa kiasi kikubwa kuliko anachoingiza kwenye kazi yake. Unadhani mchakato huu wa wasanii wengi kujiingiza kwenye siasa unaweza siku moja ukaleta ahueni kwa matatizo ya ndani ya sanaa?
Kwanza msanii mwenyewe ambaye anaamua pia kugombea, lazima pia awe amepanga listi yake kwamba anataka kusaidia kitu gani kwenye jamii. Akiwa amebase kwenye music kwamba anataka kusaidia wanamuziki, well, tutapiga hatua na tutafanya kitu kizuri zaidi.
Okay. Aha, tupo pia kuna mambo makubwa pia tutazungumzia Sare baadaye kidogo, lakini tupo kwenye mambo makubwa. Moja ya issue ambazo tuko nazo pia ni za kupata rais. Wewe ni timu nani?
Ni siri yangu jamani.
Okay, lakini una timu?
Nini? Sina timu.
Sio ukisema ni haki yako kuwa na timu, Malaika.
Hapana, mimi sina timu.
Una timu.
Mimi naangalia kiongozi ambaye ataweza kunifikisha kule.
Tunahitaji rais wa aina gani unadhani?
Mfanyakazi, mchapakazi, mwenye maamuzi ambayo yako magumu kidogo kwa sababu nchi yetu, yeah. Alafu awe ni mwenye kuchukulia, yani mwenye kuingia deep zaidi, yani asiishie hapa tu kwa sababu anakaa labda kwenye ikulu na nini na nini.
Kati ya waliojitangaza wapo mmoja wapo ambao unamuona?
Yeah, wapo.
Wapo au yupo? Tuzungumzie Sare. Mapokeo yake yakoje kuanzia kwenye audio mpaka video, kwa jinsi wewe kama ulivyoona?
Mapokeo ni mazuri kwa sababu ukija kuangalia kuanzia kwenye Mwantumu ambao pia ni wimbo wangu wa kwanza kabisa, lakini ni wimbo ambao umeifanya historia ya maisha yangu sasa hivi. So kutoka kwenye Mwantumu kuingia kwenye wanamuziki bora wa kike kwenye category ya wanamuziki katika KTMA. Kuja tena kwenye Sare, yani imekuwa ni tofauti kwa sababu ile ilinitambulisha na watu wakashtuka kwa sababu ni mwanamuziki wa kwanza, I mean ni mwanamke wa kwanza kufanya miondoko ile ya mchiriku. Kwa watu pia walikuwa wanasubiri kwamba huyu mtu atakujaje, atafanyaje. Kwa kuwaletea kile kitu pia imekuwa ni surprise kwao na wamelipokea vizuri kutokana na, nasema hivyo kutokana kwamba na message ambazo tunapata, simu ambazo tunapata kutoka mikoa tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti pia, kupitia kwenye social network, I mean Instagram, Twitter, na wapi, na jinsi ambavyo watu wanaweza kuomba nyimbo zaidi kwenye vituo vya redio tofauti.
Tupe kidogo tuone kama ndio Malaika yule ama mdogo wake, sababu nasikia wewe na dadako mnafanana sana. Sijui ndio dada kaja hapa. Tupe kidogo sana.
Baby you're my one, nakupenda mwenzio, nisipokuona ni karaha, unaniumiza mwenzio. Baby, nipende zaidi sweetie, wafanya kusudi honey, mimi na wewe forever daddy. Si unajua mimi na wewe nyota moja.
Hey.
Hey, watangoja.
Twenzetu bado sare sare. Kuna kitu nataka nisikie.
Tukitoka sare, wakituona sare. I love you so much baby. Hey.
Sare eh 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 eh.
Yeah, namna hiyo.
Eh, bana, nilikuwa nataka nisikie kwa sababu kumbe unaweza kusema sare, eh? Nilisikia kama umesema sare.
Inanizingua.
Okay. Okay, hebu tuambie kuna tofauti gani kati ya Malaika yule wa kwenye Mwantumu na sasa hivi Sare? Sare imemove zaidi ama unaiona imeishia kule kule kwa Mwantumu?
Kuna tofauti ya toka kwenye Uswazi Takeaway kuja kwenye Mwantumu na kuja kwenye Sare. Ni ngazi tunapanda. Hatushuki.
Kwa hiyo umepanda kiasi.
Tumepanda. Vibaya.
Yeah, for sure. Nimeona pia kwa sababu naona traffic ya Sare ni kubwa sana tangu ambapo imetoka kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, kwa sababu Mwantumu ilichukuliwa tu South Africa, ilikuwa inapigwa pia Kwenye redio nafikiri walinipigia simu na kufanya interview.
Okay.
Lakini hii hapa imevuka, imeenda Botswana pia, imefika ya tuna simu zao pia, na pia wanatutumia message wakiwa wanapiga kwenye redio zao.
Wow.
Kwa hiyo ni hatua mojawapo unaona kabisa inaanza kutanuka zaidi.
Yeah. Kama tulivyosema hapo awali, kuendelea kubaki namba moja ni kazi.
Yeah.
Umejipangaje kwenye hilo?
Oh, tuko vizuri kwa sababu ya kama nilivyosema mwanzo, watu ambao wako nyuma yangu pia wananisaidia kuweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Siku zote ukiwa una crew nzuri, maana yake utawakilisha vizuri kitu ambacho unahitaji kuwakilisha.
Yeah.
Lakini pia yeah, hivyo na zaidi pia hata mashabiki zangu wako nyuma yangu, wananitia moyo, wananifariji.
Okay. Okay.
Guys wako amazing sana.
Sawa. Malaika, ni hebu tuzungumzie kuhusiana na Sare Audio. Watu walisikia Mason. Ilikuwaje idea kuwa kwamba tulijua ni producer afu kaja kafanya kitu kikubwa, ilikujaje idea kwamba Mason mbuka hapa?
Okay, mimi niseme kwamba mimi kama mwanamuziki nilikuwa natafuta studio ya kuweza kufanya kazi yangu. Lakini nikafikiria kwamba nataka nikutane na Manson.
Yeah.
Nilipokutanishwa na Manson, nikawa naandikia, akanipa beat na nikaipenda, lakini Manson pia aliomba kukaa kwenye wimbo wangu. Kwa kama mimi sio mchoyo, nikampa.
Okay.
Yeah, kaka, yeah.
Okay, ukampa akaweza kukaa kwenye nyimbo yako.
Yeah, lakini pia alinisaidia pia baadhi ya vitu fulani hivi, yeah, yeah, kama
Kupita ya. Okay. Na ngoma ndio hiyo hapo imekamilika, imekuwa hit single.
kabisa.
Hongera sana.
Shukrani.
Okay. Kuna vitu ambavyo vinaendelea. Unatumiaje mitandao ya kijamii wewe binafsi?
Well, kutanua kazi yangu, kujaribu kukutana na watu ambao wana support kazi yangu pia.
Yeah.
Kujaribu kukutana na watu pia ambao ni wapya, kwa sababu sio kila siku naendelea kuwa na watu vile vile wale wale.
Yeah.
Na pia yeah, kufikisha ujumbe ambao mimi nahitaji kufikisha kama msanii.
Okay.
Yeah.
Una team na wewe? Team, kuna watu ambao ni team Malaika?
Yeah, wamejitokeza wengi.
Wengi.
Wengi na ninawapenda sana Team Malaika.
Okay.
Yeah.
Unazungumzia hizi timu zimekuwa sometimes zimefika kwenye sehemu ambayo sasa ni uadui kati ya upande huu na upande huu. Wewe kama msanii unazungumziaje hizi timu na mchango wake katika muziki wa Tanzania na msanii mwenyewe kwa ujumla?
Timu kama timu naweza kusema kwamba ni mapenzi ya mtu kumpenda mtu fulani kwa dhati. Kwa kama unampenda mtu manake hautotaka kuona anaonewa, hautotaka kuona yani mtu anamrushia maneno ya ajabu ajabu.
Yeah.
Lakini pia tuangalie kwa upande wa pili. Tukisema kwamba tunaweka ubaya zaidi katika timu, manake tunaubomoa muziki wa Tanzania.
Yeah.
Umeelewa? Na sio tu muziki, hata kwenye siasa, hata kwenye nini, manake tunaweka uchafuzi na sio kwamba tutaendelea. Manake tutaendelea kubaki pale pale tunabishana, ni hatuwezi kupiga hatua.
Yeah.
Matokeo yake hatutaweza kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja. Hatutakuwa connected. So hata mimi ninapoona mtu ananisema na timu yangu pia inanitetea, maanake nitakuwa siko vizuri na yule mtu ambaye pia na compete naye kwenye hizo timu ya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naomba tu matimu nini nini tuwe poa jamani, tuwe mfano bora kuweza kuendelea kusupport kazi ziweze kwenda mbele na tusiwe tunabomoa.
Okay. Okay.
Yeah.
Una chochote ambacho unaweza kucontrol timu zako wewe? Kwamba timu Malaika kufanya kitu, kuna jinsi wanawasiliana na wewe? Ama ni wajui wengine tu unajua ni timu fulani lakini wewe hata humjui?
Wako baadhi ambao wanajaribu kuni, yani ni watu ambao toka naanza wamekuwa wakinisupport. Kwa hiyo ni mara nyingi ambao pia huwa wanawasiliana na mimi direct. Lakini wapo wengine hata siwajui, ila wana show love sana na nawapenda sana.
Okay. Sare imefanya vizuri sana kwenye, yani uwezo kukaa siku nzima kwenye TV stations za ndani hujaiona. Kimataifa ikoje?
Imeanza kupiga kama nilivyokuambia, ya.
Video.
Na juzi tulitakiwa tupeleke Trace, lakini kuna vitu ambavyo bado tulikuwa hatujakamilisha kwa sababu kuna wale watu ambao walituandalia kwenye mfumo wa CD ilikuwa bado haijafika ukubwa wa kule kwenda Trace.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kwenye hizi wiki hizi nafikiri management yangu itasimamia ili kwenda kupeleka pia.
Wow. Ni hatua kubwa pia, kwa hiyo usishangae siku zijazo ukaiona Sare pia ikaingia kwenye moja ya video za Tanzania, za nyimbo za Tanzania ambazo zimechezwa pia katika TV kubwa za nje.
Itaanza pia.
Malaika, tuzungumze kuhusiana, wewe ni mwanamke ambaye unafanya muziki wa Tanzania na upo kwenye, ni kati ya wachache sana ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Nani ambaye unamuona anakupa mshawasha wa kuzidi zaidi kwa hapa Tanzania, anayekushawishi?
Mtu ambaye niseme kwamba ni watu wote, kwa sababu bila watu hamna competition, hamna ushiriki, hamna
Mmoja. Nazungumzia wanawake tu.
Ndio nasema kwamba ni watu wote, wanawake wote ambao wanafanya muziki wa Kitanzania, nyie mnanipa mimi hasira ya kuweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Leo huyu hajafunga. Natamani angekuwa amefunga niambie ukweli zaidi. Lakini okay, kipi ambacho unaweza kumwambia yule ambaye anakutazama sasa hivi Sare sasa hivi ndio hiyo, na inshallah tutaiona kwenye Trace soon. Na kipi ambacho una cha kumwambia?
Wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu sasa. Sasa hivi nina plan pia ya kutoka nje kidogo. Yeah, nje kidogo. Lakini sio kama vile ambavyo watu wamezoea labda Nigeria si wapi wapi, no, itakuwa ni tofauti kabisa. Kama kawaida mimi nawaandalia kitu tofauti. Lakini pia wakitaka kujua vitu vingi zaidi wanaweza kunifollow kwenye Instagram yangu na Twitter, zote natumia Malaika 6 TZ.
Okay.
Yeah.
Hicho ndio ambacho anaweza akakuambia kwa sasa hivi, na tutegemee karibuni kazi.
Yeah, sio karibuni sana kwa sababu bado pia
Bado Sare inafanya vizuri by the way.
Sare bado, yani watu wanapenda kuisikia.
Tutegemee miondoko hii au iko siku Malaika naye ataanza kuimba R&B ya slow.
Ni surprise kwao.
Okay. Asante sana Mtanzania ambao unaitazama Mlimani TV, ni Malaika ambayo kwa muda mrefu sana umekuwa unasema nimtafute huyu dada kwa sababu video yake inafanya vizuri pia, inaitwa Sare na umepata nafasi ya kuitazama. Endelea kuirequest pia, ingia kwenye top 20 za hapa na katika radio stations mbalimbali pia unaipata kule 106.5 kupitia Flavor Zone tunakutana kule pia, na inakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinaombwa sana kule, na nikwambie tu endelea kuirequest. Asante sana kwa kuendelea kuwepo na kuendelea kuitazama Mlimani TV. Malaika, asante sana kwa time yako na kuja. Karibu tena Mlimani TV.
Nashukuru sana.
Okay, bye bye. Jumamosi nyingine ni siku pia, niite Grayson Gideon. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama Gboy the G na Facebook pia, ama ukaingia kwenye ukurasa wetu wa Facebook andika Mlimani TV, like page yetu kama bado, alafu tuambie chochote pia. Malaika nitakuwa nawasiliana naye na nitakuwa nawatumia majibu kwa yule ambaye utakuwa unauliza lile ambalo sijauliza kwa leo.
Yeah.
Bye bye people.
Sale, sale, hey.
Tuko sale sale, tukitokaga sale, wakituona sale. Tuko sale sale, wakituona sale, tukitokaga sale.